Mhubiri wetu, tuko tayari kupokea neno. Haleluya. Amen.
Haleluya. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu, namshukuru baba yetu askofu na uongozi mzima wa kanisa kwa kutupa nafasi kama vijana kulihudumia kanisa. Kabla sijasema ujumbe wangu, napenda niwape kitu kidogo kabla sijasema ninachotaka kusema. Natamani kama kanisa tupige hatua, kila mtu binafsi, lakini kama kanisa. Namaanisha kwamba tuwe na moyo wa kutaka kupiga hatua katika mambo ya kimungu. Tumaanishe tunapokuja kanisani, tumaanishe tunaposikiliza neno la Mungu, tumaanishe tunaposoma neno la Mungu, tumaanishe tunapokuwa tunafanya maombi, tunapokuwa kwenye mifungo, tumaanishe. Kwa sababu msemo wetu sisi au dira yetu ya wiki hii inaenda kama uzao mteule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama mzao mteule, uzao mteule, lazima tuwe ni watu ambao tunamaanisha. Kwa hata napoenda kuanza somo langu la leo, naomba kila mmoja anisikilize, asikilize hichi kitu ambacho Mungu anataka kusema na sisi wote kwa pamoja. Amen. Ni jambo la msingi, ni jambo la kuzingatia sana. Naamini hapa kila mtu anamwamini kwamba Yesu yupo. Tunaamini kwamba Yesu yupo. Tunaamini kwamba Yesu yuko hai. Tunaamini kwamba siku ipo inakuja ambayo wote tutahukumiwa. Tunaamini kwamba ipo siku ya unyakuo. Wote tunaamini Biblia jamani. Wote tunaamini Biblia jamani. Basi kama tunaamini Biblia, tuenende kama Biblia inavyosema. Tuishi kama Biblia inavyosema. Amen. Basi tuinamishe macho yetu tuombe. Takatifu, nasema asante kwa neema hii tena umetupa sisi watoto wako wa kike na wa kiume kuwa mbele zako Bwana. Tazama tunakuja mbele zako katika kipindi hichi cha pili Bwana, tupo tayari kusikia lile neno ambalo umelikusudia sisi tulisikie. Tazama mfalme wa amani, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, ukatusaidie kwa Roho wako Mtakatifu. Mimi mnenaji Bwana, ukanipake mafuta yako, nikanene neno lako sawa sawa na mapenzi yako. Na hawa ambao wako mbele zangu na mbele zako wewe Bwana, ili kusikia lile neno ulioliweka ndani yangu Bwana, ukawape neema ya usikivu na kuelewa, na neno hili likawe mbegu na mioyo yao ikawe ni ardhi nzuri ambayo neno hili litakapoanguka ama mbegu hii itakapoanguka ikapate kuzaa matunda na matunda yaliyo mema. Mfalme wa amani, tunaomba haya tukiamini na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wiki ya vijana na tunaenda na msemo wetu wa uzao mteule. Amen. Na mimi somo langu haliko mbali. Somo langu ni hilo hilo tu, uzao mteule. Kwa sababu niliposikia kuhusiana na uzao mteule kwangu mimi ilikuwa ni jambo kubwa sana. Kwa sababu hii ndio base ya Ukristo wetu, au hii ndio msingi wa Ukristo wetu. Kama kweli tutajua nini maana ya uzao mteule. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, naomba unisomee hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9.
Sema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Kuna majina ambayo ametupa au utambulisho ambao ameendelea kutupa: uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu. Na ametupa kwamba tumeitwa ili tuoneshe fadhili za yule ambaye ametutoa kwenye giza kutuingiza kwenye nuru yake ya ajabu. Amen. Kwamba kuna sababu ambayo ametuita au ametutenga. Sasa hili neno, kwa sababu nataka nifundishe hili neno uzao mteule, wazungu wanaita the chosen generation. The chosen generation, uzao mteule. Lakini Wagiriki wanaita eklektos genos. Wanatumia hili neno wanaita eklektos genos. Lakini yani ndo kuitwa kuteuliwa. Ile eklektos ni ile kuteuliwa na genos ni uzao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili neno genos, uzao, limetokana na neno linaitwa ginomai. Sasa genos ni uzazi, kama tunavyoweza kusema watoto Au toto, yani kama hivi vikundi kwa pamoja, kwa sababu tuko kwenye labda hatua sawa, wote tumeokoka, tunavyokutana hapa sasa ndio kama hivyo Biblia inavyosema uzao mteule. Amen. Lakini tunapoingia kwenye neno la ginomai ambao ndio mzizi wa hili neno, ndio inatupa maana nzuri ambayo mimi nataka tutokee hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ginomai inamaanisha kwamba wazungu wanasema come into being. Yaani unaitwa ili uwe kitu fulani, uwe mtu fulani kutoka kwenye asili uliyokuwa nayo kwanza, unatolewa kule, unaitwa come to be au come to become. Ndio maana ukisoma Biblia Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Amen. Kwa hiyo tunaongelea kitu ambacho ni kutafsiriwa tofauti na jinsi ambavyo ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Au tunaweza tukasema hichi kitu kuwa kama nilivyosema ni kuwa assembled, kuchukuliwa sehemu, kuwa assembled sehemu fulani, kutengwa. Bwana Yesu asifiwe. Muda sio rafiki sana. Hili jambo tulishai kudili sana. Nasikitika mji kwenye mkesha, lakini tuna mkesha mzuri sana na tuna masomo mazuri sana. Tulikuwa tunaongelea kuhusiana na kanisa jinsi tunavyotengwa. Amen. Sasa tunapoongelea uzao mteule, kuna vitu ambavyo ni tabia ya kuwa uzao mteule. Pale ambapo utakapotolewa kutoka kwenye hilo asili yako, unapokuja kuwekwa kwenye asili nyingine, kuna vitu ambavyo vinabadilika ambavyo wewe unatakiwa uwe unavionesha, ndio vikutambulishe kama wewe ni uzao mteule au ni uzao wa kawaida. Kwa hiyo hili jambo sio jambo la kijina, sio kwamba ni jina tu, mimi natembea uzao mteule, mimi uzao mteule. Hapana, ni jambo ambalo unaanza kuonesha ubadiliko, umebadilika, kwamba nilikuwa ni mtu fulani, sasa hivi ni mtu mwingine. Ndio maana tunasema si wainjilisti, ukikuta tunapiga kelele mtaani, tunapenda kuambia watu kwamba imeandikwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Ni vitu ambavyo vina maana sana. Ndio maana nilisema mwanzoni kwamba naomba tuwe tunamaanisha tunaposoma Biblia, tuwe tunamaanisha, tuwe tunajua, kwa sababu jambo ambalo nataka nidili nalo leo kwenye hili jambo la uzao mteule ni kitu kinaitwa ufahamu au awareness. Kama nilivyosema, unapokuwa mzao mteule kuna vitu vinaanza kubadilika. Karakta zako zinaanza kubadilika, tabia zako zinaanza kubadilika, lakini zaidi utambulisho wako unaanza kubadilika, kwamba kila unachokifanya unakifanya kwa utambulisho gani. Kama ukishajijua kwamba wewe ni uzao mteule, huwezi ukaendelea kuwa unafanya vitu kwa utambulisho ambao sio mzao mteule, ambao umetolewa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili jambo linaanza na ufahamu. Yaani hauwezi ukapita ufahamu wako. Niliwahi kusema siku moja kwamba the proof of life is conscious. Yaani kuashiria kwamba unaishi ni ufahamu wako. Hauwezi ukaishi nje ya ufahamu wako. Maisha yako unayoishi sasa hivi, jinsi unavyoongea, mambo unayoyafanya ni kutokana na ufahamu wako. Kwa hiyo hauwezi, kama ufahamu wako utauachia uwe loose, uwe tu uwepo, hakuna kitu unachoweza kufanya cha maana. Kwa lazima tudili na issue ya ufahamu. Kama sisi tunaosema ni uzao mteule, tunafahamu nini kuhusiana na kuwa uzao mteule? Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi ni Wakristo, tunafahamu nini na kuwa Wakristo? Ni watu wa aina gani? Tunatakiwa tuenende vipi? Tunatakiwa tufanye nini? Maisha yetu yanaendaje? Alikuwa anaongea hapa mtumishi wa Mungu. Je, sisi ni nini kitu cha kujivunia? Kama sisi tumeitwa kutoka kwenye mataifa, tumetengwa na Mungu, Mungu anataka sisi tuanze kujivunia nini? Ni kitu gani special tofauti na sisi na wale, au sisi na vile tulivyokuwa? Maana imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, sio tena yule aliyekuwa anaishi miaka iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tudili na issue ya ufahamu wetu. Tunafahamu nini kuhusiana na uzao mteule? Bwana Yesu asifiwe. Na kama tulivyosoma, ukiendelea hapa alikuwa anaenda anaongelea kitu kinaitwa taifa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Taifa takatifu, hii ndio historia nzima ya kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, Agano la Kale.
Jinsi gani alivyowaongoza wana wa Israeli, jinsi gani alivyotembea na wana wa Israeli, jinsi gani alivyokuwa akiwaelekeza wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli ndio taifa ambalo alilitenga kutoka kwenye mataifa mengine ili liwe taifa lake. Msomaji wangu, naomba nisomee kitabu cha Walawi sura ya 20 mstari wa 26. Bwana Yesu asifiwe.
Mambo ya Walawi 20 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba muwe wangu.
Amen. Unasikia sasa kwamba tunapoitwa kuwa uzao mteule, kuwa taifa takatifu, ni kwamba tumeitwa tuwe na asili ya Mungu. Tumeitwa tumfananie Mungu. Tumeitwa tutembee kama Mungu. Sehemu nyingi ukisoma kwenye Biblia, baadhi ya sehemu anakuambia nanyi mtakuwa watakatifu kama mimi ndivyo mtakatifu. Ukisoma kitabu hicho cha Walawi, ukisoma kitabu cha Petro hiyo waraka wa kwanza, anasema nanyi mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Sehemu nyingine Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo, anasema nanyi mtakuwa wakamilifu kama baba yenu alivyo mkamilifu. Sehemu nyingine Yohana anasema kama yeye alivyo mbinguni ndivyo nyinyi mlivyo hapa duniani. Kwa lazima ujue naanza kuishije sasa kama mimi kweli nataka nitambulike kama uzao mteule. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwenye dunia ambayo sasa hivi jambo la jina la kutenga uzao ni jambo la kawaida. Ndio maana unasikia kuna kitu kinaitwa Gen Z, Generation Z, Generation Alpha. Hawa watu utawajua kwa matendo yao. Ukiona kuna shida yoyote watainua mabango, ukiona kuna changamoto yoyote wataingia mtaani, wana mambo yao ya namna yao ya kufanya. Wakifanya tu utajua, huyu Gen Z huyu, huyu Gen Z. Mnanipata? Kwa hiyo vivyo hivyo hata sisi tunaoitwa chosen generation lazima tujitambue sisi ni watu wa aina gani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho, anasema ametuita tutoke katikati yao, tukatengwe na kitu chochote kilicho kichafu tusikiguse. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo ninachotaka ni tujue sisi kwamba kama sisi leo Mungu amesema na sisi kwamba ni uzao mteule, tunaanzaje kuishi maisha yetu? Tunaanzaje kuenenda kwenye maisha yetu? Mimi kama mzao mteule siwezi kuwa ni mtu ambaye natenda tenda dhambi. Haiwezekani unajidai wewe ni mteule, uzao mteule, lakini kila siku unaanguka na uzinzi. Shida kuna ufahamu wako, hujajua ni uzao gani wewe uliopo. Haiwezekani wewe ni uzao mteule unatukana matusi. Haujajua ni uzao gani uliopo. Na naweza nikasema kwa mamlaka ya Biblia kwamba wewe sio uzao mteule. Kwa sababu ukiwa mzao mteule lazima ufananie uteule. Biblia ndio maana Yesu anasema waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache. Kwa hiyo kigezo cha kuwa kanisani, kigezo cha kuja Jumapili, kigezo cha kuwa na Biblia na kigezo cha kuwa na nguo za kanisani, maana kuna watu wana nguo za kanisani na nguo za mjini, kisikufanye kujiona kwamba wewe ni mteule. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu nini? Unafahamu nini muda mwingi? Amesema mtumishi wa Mungu hapa, wewe muda wako mwingi unatafuta nini? Mimi napenda sana Yesu alivyoongelea. Hakuongelea hapa mambo ya usizini, sijui usifanye nini, asema usisumbukie ya kesho, kwa sababu mataifa wanasumbukia hayo. Kigezo cha kuwa wewe ni mataifa sio kuzini. Kigezo cha wewe kuwa mataifa ni nini kinakusumbukia? Maana Yesu anasema huwezi ukatumikia mabwana wawili. Huwezi ukatumikia mabwana wawili. Lazima utampendelea mmoja na utamwacha mmoja. Ukisoma maana ya ile huwezi kuwatumikia, sio utumishi tu wa kawaida, huwezi kuwa mtumwa. Yule mtumwa kupelekeshwa ndio kinachoongelewa, uwe mtumwa. Maana Yesu anasema ukitaka kunifuata mimi lazima ujikane mwenyewe, ubebe msalaba. Sio kitu unachokipenda, sio kitu unachokipenda. Ndio maana saa nyingine Biblia inasema upendo wa Kristo umetubidiisha. Biblia Kiingereza inasema the love of Christ has constrained us. Yaani inatubana. Upendo wa Yesu unatubana, hautuachii nafasi. Maana njia ya uzima ni nyembamba. Njia ya uzima ni nyembamba, inatubana. Hauwezi ukasema wewe ni uzao mteule na unafanya kila kitu unavyojisikia. Mtu kama wewe ni mzao mteule, utaenda kanisani muda ambao kanisa limesema uende, sio wewe unapotaka kwenda. Utasoma Biblia sio muda ambao mchungaji atasema fungua Biblia. Hapana, utasoma kwa sababu ndio maisha yako. Lazima uexercise maisha yako kufahamu.
Na kila unachokifahamu ndio unachokiishi. Kwa muda wako, yani watu wengi tukiamua kuwa honest, tukiamua kuwa wawazi, muda wetu wa kuengage na Mungu, muda wetu wa kujihusisha na Mungu, kusoma neno na kusali ni mdogo sana. Ndio maana maisha yetu yako yalivyo. Hakuna muujiza, hakuna namna nyingine. Amesema mchungaji, achana na ibada za ukombozi sijui ya nini. Hakuna namna, huwezi ukaishi nje ya unachokifahamu, hauwezi. Kama unafikiri mimi ni muongo, endelea kuishi unavyoishi, utaniambia kama kutakuwa na badiliko. Kwa sababu Biblia iko wazi. Biblia iko wazi, na napenda Biblia kwa sababu haibembelezi mtu. Iko wazi, imenyooka. Fanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Usipofanya, it's obvious hautafika popote. Kwa hiyo usijidanganye kwamba unaweza ukaescape muda wa kuexercise akili yako, kwamba unaweza ukairuka hii hatua, hatua ya kufanya ufahamu wako ujengeke. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wake. Kama wewe sio mteule, sawa, lakini kama mteule lazima ujue tumaini la mwito aliokuita. Umeitwa wewe, umeitwa. Hauishi tu unavyoishi, usiishi kama unavyoishi. Na mimi Mungu anisaidie, lakini mimi lazima niwe imara katika kusema. Kama mtu akinichukia nichukie, kwa sababu mimi nimeishi nikiwa Mkristo na nimefanya mambo ya ajabu sana, nimefanya dhambi sana kwa sababu ya kupenda Ukristo fulani wa kumasaji, Ukristo fulani unabembelezwa. Watu wasubiri dhambi bwana, watu watuhubirie tu upendo wa Kristo, upendo wa Kristo, Yesu alitupenda, Yesu alitupenda. Lakini nikitoka hapo uzinzi siwezi kuuacha. Kwa nini? Natamani njia pana. Natamani leo kwa Yesu huku naendelea na mambo yangu. Lakini ikafikia hatua nikasema hapana, haiwezekani. Nikaanza kuexercise ufahamu wangu. Nikaanza kujua okay. Mimi kinywa changu hichi kinatakiwa kinene maneno ya Kristo. Ufahamu wangu mimi natakiwa nifikirie mambo ya Kristo. Nakwambia mpendo, huwezi ukanikuta mimi nafikiria jambo la kijinga. Huwezi, yani hata yale zile tabia, kwa sababu shetani ni mbaya, ana tabia ya kukurudisha. Kwa mfano tulivyokuwa tunaishi duniani, kuna aina ya watu tulikuwa tunawapenda. Kwa mfano mimi kuna aina ya wanawake nilikuwa nawapenda. Nikiwaona nasema mambo yangu haya. Kwa hiyo sasa hivi kuna muda kweli unatembea, anatokea yule ambaye ni mambo yako. Shetani anakuja, unaona mambo yako hayo. Alafu sasa shetani alivyo ajabu, yule mambo yako anakuja kabisa anajitegesha. Yaani shetani anakuambiaje? Hapo uhitaji kuhangaika. Basi mimi siku hizi kwa neema ya Mungu najibu langu moja. Kila hilo wazo likija ni raba kasiketereba riba kutarania masika. Sitatumikishwa na dhambi. Sitatumikishwa na dhambi. Nimewekwa huru, nimehesabiwa haki bure, lakini natembea katika haki. Kwa sababu tofauti ya kuzaliwa mara ya pili na kuwa kizazi kiteule ni kwamba unapewa asili ya kimungu. Na asili ya kimungu inakuja na neema ya kukuwezesha wewe kuanza kuyaishi. Hii ndio tatizo ambalo watu wengi tunashindwa kuishi katika huu wito tulioitwa, kwa sababu tunategemea kwamba ni akili yako itakusaidia uishi. Kumbe ipo neema. Biblia inasema yeye Roho anatutamani kwa kiasi cha kuona wivu, lakini anatupa neema inayozidi. Maana anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa muda wote unapojinyenyekesha ukijua kabisa kwamba no, ninalibeba jina la Kristo, mimi ni uzao wa uteule. Bwana, hili jambo limekuwa ni gumu. Bwana, ibada kwangu imekuwa ni ngumu, nisaidie. Inakuja neema. Inakuja neema. Kwa lazima, lakini mwanzoni mpaka uwe umefahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe umefahamu. Lazima utengeneze ufahamu wako, na ufahamu wako hauwezi kutengeneza nje ya Biblia. Ndio maana mimi maisha nayoishi sasa hivi, mtu akija kunishauri lazima awe makini kwanza. Kwa sababu ukija kunishauri kitu chochote ambacho hakitoki kwenye Biblia, kama ni mtu mzima nitakusikiliza, lakini nitakuwa pale, lakini akili yangu haipo na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ufahamu wangu unaniambiaje? Maisha yoyote yaliyoko nje ya Biblia sio maisha. Mimi sasa hivi ni Mkristo na hii ndo katiba yangu. Hii ndo katiba yangu. Ukitaka kuja kunishauri niambie, mtumishi wa Mungu, ukisoma Yakobo 4:6 inasema hivi, unachokifanya sio sahihi.
Hapo nitakuelewa. Lakini usiniletee, kwa sababu nimeishi maisha ya nje ya Biblia, nimeona madhara. Na kwa neema ya Mungu sikutaka madhara yawe makubwa sana. Sikutaka madhara yawe makubwa. Nilipofika hatua mbili tatu nikasema no, hii sio njia. Biblia inasema nao utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii, ugeukapo kulia au kushoto. Nikaisikiliza ile sauti kwa neema ya Mungu, nikageuka, nikaifuata njia nyembamba. Sasa hivi mimi kwa sababu sio Gen Z, mimi nasema kitu kimoja, niko free kusema mimi ni old school. Wanawaita wazee, yani kama old school watu waliopita na wakati. Mimi ni old school, mimi ni mzee. Yani mimi ni mzee na uhakika mkubwa sana, mimi ni mzee. Yani hapa nagonga kama 88 hivi. Yani kama kwenye 88 nachezea hapo. Yani ukiniletea mambo yako ya kijana ya ujana ujana, yani hatuwezi kutembea pamoja. Hatuwezi. Mimi sio kijana. Nimekataa. Mimi sio, huwezi ukaniita mimi kizazi cha alfabeti. Oh, sijui leo Gen A, kesho Gen B, sijui Gen Z, sijui. I'm not like that. I am chosen generation. Mimi ni uzao mteule. Niliitwa na Kristo, mfalme anayeishi milele na milele, anayetawala milele na milele. Huwezi ukanibadilishia mambo. Leo unaniambia nifanye hivi, kesho unaniambia nifanye hivi. Hapana, natembea Bible says. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia, anasema rudini mkawaulize wazee habari za njia ya kale. Kwa mimi natembea kama anavyotembea Yakobo. Kama alivyotembea Yakobo ndivyo ninavyotembea. Kama alivyotembea Ibrahim ndivyo ninavyotembea. Ndivyo ninavyo exercise maisha yangu, nitembee huko. Kwa sababu mimi kijana wa sasa hivi sio mwenzangu mimi. Sio mwenzangu. Kijana ambaye leo anazini, kesho anaimba kwaya. Sio wewe, sio mwenzangu. Ufahamu wangu umekukataa. Maisha yangu mimi ninavyoishi sio kama unavyoishi wewe, nimekukataa. Sioi kama ulivyooa wewe. Kwa sababu ufahamu wangu umeniambia nikishakuwa ndani ya Kristo ananipa kusudi, ananipa mzigo. Kwa hiyo nikitafuta mwanamke wa kuoa sasa hivi nitaoa kwa sababu najua lipo kusudi. Hujasoma Biblia? Hujasoma Biblia? Kulikuwa kuna mahusiano ya Mariam na Mama Maria na Yusufu. Yusufu bwana akaona huyu dada mbona ana mimba? Lakini kwa vile alikuwa mtu wa haki akasema nitamwacha taratibu. Uoni Maria akilia. Siku hizi utasikia I'm broken hearted. Hey. Lakini cha ajabu malaika alitoka mbinguni. Hivi ujiulizi, malaika anakuja kusuluhisha mahusiano. Malaika ametumwa kuja kusuluhisha mahusiano. Kwa nini? Kulikuwa na kusudi. Hayakuwa mapenzi tu ya baby face, sijui white chocolate. Hapana, lilikuwepo kusudi. Kwa hiyo yule mtu hahangaiki. Ndio maana anasema mimi hawa sasa hivi sio wenzangu. Wenzangu mimi akina Yusufu, wenzangu akina Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anatembea na mke wake Sara. Wafalme wakitaka kumchukua anawaambia chukueni. Ibrahimu hata hawazi. Chukueni. Mungu ndo ananyanyuka anasema wewe unamchukua mke wa Ibrahimu, umekufa wewe. Yaani ona mtu mambo yako haya, yani utafuti wakala, wakili sijui wapi. Mambo yako yanashughulikiwa na mbinguni. Ufahamu, tujijue sisi ni kina nani, tumeitwa na nani, tutembee kwenye njia gani. Ukishafahamu hivyo huwezi ukaongeaongea. Huwezi ukaongeaongea mambo ya ajabu. Kuna watu wazima na kuna wakati mwingine unasikia, unajua kila mtu ni mtu kabla hajaongea. Ila kuna watu wakiongea, hata kama amevaa suti, unasema msiba uko hapa. Au unasema huu ni msiba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ufahamu, mambo yote yanaanzia kwenye ufahamu. Lazima unaposema mimi ni mzao teule, lazima utafute hawa wazao wateule walikuwaje? Hawa wazao wateule waliendaje? Wanaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi tu ukawa unahangaishwa sijui na kila kazi. Mimi nasema hivi, mimi nasema hivi, na sio mimi nasema kutokana na Biblia. Biblia ndio ilisema utakula kwa jasho, asiyefanya kazi na asile. Lakini Yesu alipokuja akasema, kwa nini mnasumbukia kesho? Kwa nini mnajisumbukia kesho? Kwa hiyo hata kufanya kazi kwetu hatutakiwi kufanya kazi kusumbuka. Biblia inasema kwenye Zaburi Daudi anasema yeye anampa usingizi ampendaye, ila nyie ambao mnawahi kuamka na kuchelewa kulala mnakula chakula cha taabu.
Lazima ujue kwamba ile liliongelewa nje ya neema na sasa imeongelewa ndani ya neema. Ukifikia hatua unaanza kufanya kazi inakukosesha ibada, sio kazi. Sio kazi, ni utumwa. Na ndio maana aliwatoa Misri. Misri walikuwa wanafanya kazi, lakini walikuwa hawezi kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati nasema kwamba ili jambo lote tunatakiwa tujifunze kwenye Agano la Kale kwa Israeli. Si ndio? Israeli walikuwa wanafanya kazi Misri. Kwa nini Mungu hakutokea kule? Lakini alijua kwamba hii kazi namna wanaofanya sio kazi, ni utumwa. Ili waniabudu mimi lazima watoke hapa nikawape nchi yao. Watakuwa wanafanya kazi, lakini kazi yao haitasababisha asiniabudu. Bwana Yesu asifiwe. Labda unless uwe na maelekezo tofauti, lakini kazi ambayo imekanseli kabisa ibada zako za katikati, yani imekanseli, hiyo sio kazi. Unatembea kwenye utumwa, unatembea kwenye laana, na wewe sio uzao mteule. Mzao mteule lazima ujue nafasi yako na Mungu. Kwa sababu hatuishi, mtumishi wa Mungu alikuwa anasema kitu ambacho nilikuwa nakifikiria muda mrefu sana. Nikasema asante Roho Mtakatifu kwa sababu unatembea pamoja na sisi sote. Haleluya. Haiwezekani wewe unachojisifa unachotafuta ni vitu tu hivi, magari, sijui nyumba, sijui nini. Haiwezekani. Kuna vitu vingi ambavyo Biblia imetuita kutufanya sisi ambao ni uzao mteule. Kuna maombi mengi ambayo Mungu ametuita kuomba. Sio maombi tu ya kulilia sijui vitu gani, solutions za matatizo. Hiyo ni moja ya ishara kwamba wewe sio uzao mteule. Kwa sababu kama nilivyokupa mfano na nilivyosema mtumishi wa Mungu, kuna watu hapa wanakuja wanalilia ndoa, ndoa zimeharibika. Lakini mwenzako Mama Maria ndoa yake ilipotaka kuharibika, alirelax, malaika akatoka akaja. Kuna watu mnahangaikia kazi, lakini ukimsoma ndugu yangu, my colleague Isaka, hao ndo wenzangu, hao ndo wenzangu mimi. Mimi kwangu hao ndo nimeamua wao wenzangu. Sitaki ushikaji. Sitaki ushikaji. Sitaki ushikaji. Siwezi kuwa na mshikaji ambaye hawezi kunipeleka popote. Sitaki ushikaji. Mimi wenzangu ndo hao, na hao ambao wameamua kutembea kwenye hizo njia kama akina Baba Bishop. Unasikia historia zao, unasikia shuhuda zao. Wametembea kwenye ndoa miaka 30, sijui miaka mingapi, na unasikia kwamba ni mambo ya ajabu, unaona huduma zinazidi kukua. Hawa ndo wenzangu. Samani baba, ni baba yangu, lakini ndo wenzangu sasa, umri wangu huko huko. Ndo nimeamua kutembea hiyo njia, ndo nimeamua. Ndo nimeamua mimi. Kwa hiyo usifikiri tunalingana wote, sijui nimevaa jinsi, yani mavazi tu ndugu yangu. Sawa? Ni mavazi tu ya umri huu, kwamba hakuna yale makanzu kama ya zamani yale. Ningeyavaa yale yangekuwepo. Na kwa sababu mimi sio kijana. Mimi sio kijana. Nimeshakata, mimi sio kijana. Mimi ni mzee wa kale. Kwa watu kama akina Isaka wale wazee wa kale walikuwa wakiona kuna njaa, Bwana anamwambia wewe usiondoke. Lima hapo. Hakuna mvua, kuna ukame. Bwana anamwambia wewe lima. Hao ndo namna walikuwa wanapata fedha. Namna walikuwa wanapata mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe. Watu kama akina Yakobo, ndugu zangu wale, rafiki zangu Yakobo. Wakitembea wanadhulumiwa, au unaona wamerelax tu, hawana shida. Wewe ni dhulumu tu, Labani dhulumu chukua. Mungu wanajua haichukuagi muda, Mungu lazima aje. Mungu lazima aje. Ukimwamini Mungu lazima aje. Hautahangaika, yani hauwezi kuhangaishwa. Yaani watu ndio wanasema mimi na kauli moja, Mungu anisaidie. Lakini mtu aliyeokoka kama mimi huwezi ukaniita maskini ndugu yangu. Yaani huwezi kuniita mimi yaani nakuaje maskini? Kwa nini? Kwa sababu ya hela. Eti kwa sababu unaniambia akaunti yangu ina shilingi ngapi? Ndio utajiri? Sio utajiri. Utajiri wangu mimi naujua. Ndio maana siwezi kukwama popote ambapo unapohisi nakwama. Siwezi kukwama. Wewe unaweza kuona nimekwama, wewe ndio umeona umekwama. Mimi sijakwama. Ni jambo la muda tu. Ndio maana unaona mimi nilikuwa najiuliza watu kama kina Paulo waliokuwa wanajua kina nani ndugu zangu hawa. Ilibidi nianze kuwasoma. Niseme hivi hawa watu walikuwa na maisha gani? Huyu Paulo alikuwa hana kosa na anafungwa miaka 2 jela. Mbona afungi kwamba yeye baba onekana uliwahi kufungua siku moja magereza, fungua tena na sasa. Hii amerelax. Anajua ni jambo la muda. Anajua ni jambo la muda. Sisumbukia haya mambo ya duniani. Hata kama nikifa hapa sio shida. Na ujua ulisi wangu, najua ndichokipokea. Najua nilipoitwa, najua safari yangu, mimi ni msafiri. Mimi najua njia ninayopita, najua ninapoenda. Siwezi nikaruhusu vitu vya kupita vikanipotezea focus. Kwa mtu kama mimi, kwa namna yote utakavyoniona, wewe nione utakavyoniona, shauri yako. Shauri yako, shauri yako kabisa. Lakini nakwambia kama Yesu akichelewa utashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Utashangaa chochote ambacho ulihisi kwamba sina, unanizidi. Utashangaa. Kama nitakuwa nacho sawa, kama sitakuwa nacho utanikuta. Eti naacha ibada, sijui nakimbizana nini, sijui naacha nini nini nini, niko busy, maisha yamekuwa magumu. Maisha magumu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unamjua Bwana, ana kila kitu, yuko milele na milele, mbingu na dunia ni ya kwake. Mimi ndo Bwana, huyo ndo mchungaji wangu, yani huyo ndo mchungaji. Wewe unaniambia nini? Biblia, Yesu anakuambia usiweke hazina yako kwenye dunia. Nondo na wevi wanakuja wanavunja na kuharibu. Hazina yako iweke mbinguni, maana pale hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwepo. Mimi natengeneza hazina yangu kule. Sijui kama utaondoka na magari yako, utaondoka na nyumba zako, utaondoka na vyovyote ulivyo navyo, lakini mimi kuna kitu nakijenga, nitakikuta. Kwa hiyo huwezi ukaniambia mimi maskini. Hauwezi ukaniambia namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutokana na muda wetu sio rafiki, tumechelewa. Kama ni hivyo, Mungu atusaidie. Kesho tuwai mapema ili tuwe na muda wa kujifunza vizuri zaidi. Lakini leo imempendeza Mungu tujifunze kwa hichi. Kwa hiyo kabla hii ni summarize vizuri tu kwa dakika mbili, ni kwamba ni muhimu kama we ni mzao mteule ujue ni nini kuhusiana na maisha yako hapa duniani. Ukiendelea hii Petro ya hii sura ya kwanza, hii Petro ya kwanza sura ya pili ina utajiri mkubwa. Yaani ni mgodi, ni mgodi. Yaani ukisoma hii ukimaliza, yaani hamna kitu kinachokusumbua. Yaani hamna kitu, yaani hamna, yaani watu watakuwa wanakuambia sijui nini. Yaani wewe uelewi. Yaani unaona kama mazombi. Mimi kuna watu, mtu akianza kuna vitu mtu akianza kunishauri kabla hajafika akinisalimia namuona sawa. Akianza tu kuongea namuona zombi. Yaani namuona huyu anaongea nini? Huyu anaongea nini? Huyu anaongea nini huyu? Huyu anajua maisha. Anajua maisha. Kwa hiyo lazima ufahamu. Lakini kama hauna ufahamu wako, haujajengwa kwenye neno, kama imani yako inasuasua, yani hujui sijui Mungu yupo, sijui hayupo, sijui nini, sijui itakuwaje, sijui tukaenda mbinguni tukamkuta Mungu hayupo, bora tumwamini tu sasa hivi. Yani wewe ili kumwamini Mungu unatafuta misemo mingi ya duniani, labda Mungu asije kuwepo, sijui nitamwambia nini, ndio unachukua hapo, ndo kaimani kana kuboost. Unatafuta tena, ukifika tena njiani unaona sijui tu nyumbani, lakini vipi kama leo watu watabarikiwa, unaenda. Yani imani unaisukuma, unaisukuma. Wewe sio ndugu yangu. Yesu alisema mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu. Hasa kama Yesu alimkataa mama ambaye anasema ndo mwanamke aliyebarikiwa kuliko wanawake wote, mimi nitashindwaje kumkataa mama yangu kama alisikizi neno la Mungu? Mimi nitashindwaje kukataa? Namkataa. Yesu alisema mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaolisikiliza na kulishika neno la Mungu. Kwa sababu mtumishi wa Mungu amesema hapa, ukiwa na watu ambao walishiki neno la Mungu ni mzigo. Ukiwa na watu ambao hawafikiri sana neno la Mungu ni mzigo kwenye maisha yako. Kila ukipiga hatua wanakuvuta, kila ukipiga hatua wanakuvuta, wanakupa theology nyingi, wanakupa maneno mengi, oh sijui science, physics, sijui what. The Bible. The Bible is my book. Biblia ni kitabu changu, ni neno la Mungu. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kila neno. So lazima utengeneze ufahamu wako. Na ukitengeneza ufahamu wako sawa sawa, kuna ujasiri ambao yaani ndio maana mimi namshukuru Mungu sana. Kuna muda akanipitisha, akanipitisha, akanipa kaneno fulani, kabadilisha ufahamu wangu. Ndio maana sasa hivi mtaa wote naingia, simwangalii nani. Mimi nasema tu Yesu anarudi. Okoka. Nimefahamu, kuna kitu nimefahamu. Mwanzoni nilikuwa siwezi, lakini nikaendelea kulichimba neno la Mungu, nikafahamu kuna utajiri fulani, kuna chimbo fulani. Ukiingia mitaa ya Wafilipi nadhani hapo sura ya pili wa Filipi pale kuna kachimbo, kuna lidhahabu likubwa linakwambiaje, muwe na nia ile ile kama aliyokuwa nayo Kristo, ambaye yeye kule kufananishwa na Baba hakuona ni kitu cha kushikamana nacho, bali alinyenyekea. Nikasema ai, kumbe naweza nikawa na nia sawa sana Kristo, nisijiangalie mimi, nisijiangalie mimi na kasoro gani na uzuri gani, siangalii. Nashiriki sasa hivi niko na mission na Yesu. Ile ile mission alichokuja kutafuta kilichopotea, ndio hiyo mission nimeichukua. Ile nia ya Kristo iliyomfanya kuona kwamba sana Mungu, mimi ni Mungu na utukufu, akaona sio jambo la kushikamana nacho, acha nikatafute watu. Nikaisoma ile, nikainyonya, nikaiweka hapa. Huwezi ukanizuia kufanya uinjilisti. Huwezi ukanizuia. Nimefahamu. Sifanyi uinjilisti kwa muemko.
Kuna kitu nimefahamu. Anasema tukimwangalia Kristo ambaye yeye ndo aliyeanzilisha na kuitimiza imani yetu, ambaye kwa msalaba, kwa utukufu uliokuwa mbele yake alidharau msalaba, alivumilia msalaba, akaidharau aibu. Wewe unashindwa kwenda kuambia watu Yesu anaokoa kwa sababu ya aibu. Wewe sio uzao mteule. Wewe sio uzao mteule. Wazao tulioteuliwa kwa neema ya Mungu, tushapewa kitu. Siwezi aibu na idharau. Yaani aibu ikija kama mtu, saa nyingine naenda kwenye mission nakutana na aibu inaniambia, hey, sasa unahubiri hawa watu watakuonaje? Namwambia hata simjibu. Napoteza muda. Kuna kitu nishakiweka na huwezi kukitoa. Kwa watu wa Mungu, napomalizia hili, kuanzia leo mtumishi wa Mungu amesema omba kulijua kusudi. Na mimi nakuongezea ombi. Omba ufahamu wako ubadilishwe. Usiishi kama unavyoishi, yani kama ulipotolewa. Biblia ina mstari mmoja unasikitisha sana, anasema mbwa amerudia matapishi yake, nguruwe aliyeoshwa. Hiyo ndo Wakristo wengi, ndo kanisa, sehemu kubwa ya kanisa ni mbwa wanaorudia matapishi yao. Sehemu kubwa ya kanisa ni nguruwe wanaogaragara. Na ndio maana kuna muda, yani mimi nasikitika sana, kuna muda baba anaweza akasimama hapa akaanza kuongea neno, neno likaanza kuzama, afu mtu anaangalia time anakuambia muda umeisha. Nikasema Biblia ni kweli. Ndio maana Biblia inasema usimpe nguruwe lulu zako. Kwa sababu kanisa tumekuwa nguruwe, ile flow inakatika. Neno linarudi na mwenye neno, sisi tunaenda tunapoenda kwenye vikoba. Badilisha ufahamu. Badilisha ufahamu wa nguruwe na mbwa. Sio tu, si ndio uhalisia. Badilisha ufahamu. Amen. Mimi mzee katika Bwana naongea haya. Amen. Basi kwa leo, kesho tutaendelea na semina yetu kwa neema ya Mungu akitupa uzima, tutakuwa hapa tena kuanzia saa 10. Tunatamani tungeanza mapema tujifunze zaidi. Amen. Kwa hiyo mimi kwa leo session yangu imeishia hapa. Naomba niwakaribishe wanaoongoza na ibada waendelee.